Navyo mashaka, mvua jua ndani vyawashuhudia, hujaangalia ukawajibika. Maisha mjini umeyavamia na umeridhia kwa kuwafika, hata kijijini utakirejea.
Naelewa vyema si kauli zako wewe ulizonambia, nimezingatia maneno yana wenyewe walokutumia.
Mwenyekiti, chumba cheni nilichoelekezwa mimi ndo hichi.
Mama, usio na wasiwasi, serikali ipo hapa, kila kitu mimi nitakifanya tena kwa uweledi mkubwa sana.
Mama, kama chumba hii ni kiapa, si tuingie tu.
Sawa, na tuingie.
Maanake mimi sielewi, tunapoteza muda tu hapa nje hapa, tumekaa tu hapa.
Ah, sikiliza, usio na jazba, sawa? Mimi mwenyekiti, mambo yote nitayaenda mimi mwenyewe.
Mwenyekiti?
Naam.
Mbona sielewi kuna nini hapa?
Mama analalamika kila siku mwanaye amkute, na kaja hapa ana uhakika mwanaye yupo ndani, maanake kaambiwa. Kwa hiyo sisi hapa tumekuja hapa tunataka tumwezeshe ndoa ya Mwajala. Kama yupo humu ndani tutamwezesha, na kama hayupo sisi tutaondoka. Sawa kijana?
Na huyu ndo shehe?
Eh, na huyu ndo kaka yake na huyu ndo mama yake.
Haina shida mwenyekiti. Mnaweza nikaenda kusearch.
Ah.
Karibu.
Asante shangazi. Mimi ndo nishafika hapa shangazi yangu.
Mhm. Umefanikiwa kuja na ule mchanga?
Nimefanikiwa shangazi yangu, japokuwa ilikuwa kazi kidogo, lakini uwapa huu nimeupata.
Sasa hapa Yesa ajifanye jeuri. Sasa hapa nitamkomesha.
Sawa sawa shangazi.
Yaani hapa mwanangu haina Hey, yaani hapa haina shida.
nataka unikomeshee yule.
Yesa ajifanye jeuri.
Eh.
Sasa nitamkomesha.
Sawa shangazi, mimi nakuaminia shangazi yangu.
Basi sawa, wewe nenda, hilo niachie mimi.
Sawa shangazi, nimekuelewa. Basi mimi naondoka shangazi.
Haya, karibu.
Oa. Go, subiri. Subiri.
Jomba, kuwa na stara.
Stara nini? Oe, fungua mlango.
Oa bro. Oa, fungua mwanangu mlango.
Kamata tupiteni.
Oa, usalama tu bro. Sikiliza mwenyekiti. Sasa mlango ushafungua, hakuna ugomvi wowote. Bro, wewe toka tu.
Hapa ugomvi ila yeye ataleta ugomvi hapa. Tumekuja kiamani na tunaondoka kiamani. Toka nje.
Tulia mwenyekiti. Hapa si amani.
Ingia, kwani uende kuchukua humo ndani? Nenda kwanza kamwangalie ndugio humo ndani. Wewe mbona unashindwa kumwangalia ndugio humo ndani?
Wala yuhituna bishai'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyu samawati wal ardi wala yauduhu hifdhuhuma huwal aliyyul
Mimi Said
na kuozesha dada yangu,
na kuozesha dada yangu,
kukataa zinaa,
kukataa zinaa, kwa mahali, kiasi chochote mtakapopeana.
kwa mahali, kiasi chochote, mtakachopeana. Naam.
Naam.
Nimekubali kumwoa yako mahali tuliyokubaliana.
Nimekubali dada kwa mahali Tuliyokubaliana.
Tabibu wa moyo wangu, pozo la maradhi yangu, wallahi kula machungu kikutaja.
Hapa duniani kila insani atie akilini, lazima na mitihani. Mimi na yangu na wewe una yako, tumuombe Mungu atupe subira twendako, tusibaguane na tusichekane na tusisemane.
Baba umedamshi kinoma noma.
Swaiba, Ah, we
Suti umeitoa wapi baba?
Hii baba, suti nimetoa Kenya hapa Swaiba.
Sio Bangladeshi
au Swaiba,
Uturuki.
Amna.
Kiatu hiki chenyewe baba, chenyewe nyanyua kwanza baba. Sasa ndugu yangu, nikwambia ukweli kabisa. Hii suti hawatoboi. Mimi nilivyokuona hivi masharafu haya. Mwarabu kabisa, Mwarabu wewe, Mwarabu.
Ni kweli Mwarabu kweli?
Sasa nisikilize vizuri. Hili jambo tusifanye masiara, tulikalie chini haswa.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Yule mzee Lilinganye ana ngoma. Mzee Saidi Masinda ana ngoma. Huyo anamuita Tulunganye ana ngoma. Mzee Kibunda alina ngoma vile vile. Kwa sababu kwanza muonekano ukionekana vizuri ndio yale mambo mengine yote yanakuwa sawa. Unamshawishi hata ambaye anapiga kula. Ondoa wasiwasi wewe wangu wa damu. Kula ushapata na ushapita. Hayupo atakayetusumbua sisi.
Yule mzee wa kule wapi yule anaitwa nani?
Piga chini.
Ah, kweli?
Piga chini.
We.
Nakwambiaje? Piga chini.
We.
Sasa swaiba wangu, kuna jambo, hebu niweke sawa kwanza. Mtaani imezagaa kwamba yule jamaa umempiga mkeka?
Mimi nataka mchezo bwana.
Ah bwana we. Usiniambie. Alafu yule kijana alikuwa anaongea ongea sana. Mimi sijui na nini, haipo mtu huyo. Nilimwambia ipo siku yako hii. Siku moja utaona kilichomtoa kanga manyoya. Leo hii kakiona sasa. Moto umemwashia. Mzee Masharubu, moto umemwashia.
Mimi na yangu na wewe una yako, tumuombe Mungu atupe subira twendako, tusibaguane na tusichekane na tusisemane, ya kheri tuelimishane. Ninapokosea vyema kunijia na kunizindua na siyo kunichafulia.
Jua ile jambo uliniambia, unajua
Jambo gani?
Si hili la udiwani?
Ndio.
Sasa kama vipi tufanye mchakato
na kutoa wasiwasi na kutoa shaka. Nina mganga wangu ambaye ananisaidia sana mambo yao. Huyo mganga anaitwa Mwashinyongo. Mwashinyongo mzee wa nyongo. Ukimletea ujinga ujinga atakutoa nyongo. Mwashinyongo mzee wa nyongo. Ana tabu kwenye mambo yangu ya uzizi, mambo ya kukopa, mambo ya vikoba upatu. Huyo Mwashinyongo mimi nitakupeleka. Alafu utaona mambo ya mzee Mshinyongo.
Halo bosi.
Niambie kijana wangu.
Afadhali bosi ulipopatikana. Maanake nyumba sio poa. Unaambiwa. Huko nimeingia huko kuna sehemu kuna chumba, huko kuna majini, sio kwa kila nikitaka kutoka nje, lakini bado imekuwa changamoto kwenye kutoka. Kuna majini vibaya, majini yani watoto wadogo misukule nakutana nayo huko.
Ina maana hivi unaogopa mpaka watoto wadogo?
Lakini bosi,
Nimekwambiaje? Hivyo ni vivuli tu, hamna mtu wa kweli humo. Hiyo nyumba mi naifahamu vizuri tu. Sasa sikiliza cha kukwambia na unisikilize vizuri sana. Kuna chumba kimeandikwa namba 370. Ushanifahamu?
kufahamu bosi.
Ehe, hicho ndio chenye mlango wa kutokea. Jitahidi kutafuta hicho chumba. Ukikipata hakitumii funguo wala nini. Tumeelewana?
Nimekuelewa bosi. Lakini bosi wangu, hii nyumba mbona ina matatizo hivi, matatizo kibao humu ndani yenyewe, kuna majini, kuna misukule, imekuwaje? Kama ilikuwa madili kama haya, si ungeniambia mbona kazi tumefanya muda mrefu bosi, unakuja kunichomesha kama humu madudu kibao, mimi sielewi hata kama ndio misukule. Kwa hiyo hivi ndo lakini sawa.
Ameniwekea mitego njiani, mimi sina si, mimi sina si. Taruka kama njiwa manga. Ameniwekea mitego njiani, mimi sina si, mimi sina si. Itaruka kama njiwa manga. Niwekea mitego njiani, mimi sina si, mimi sina si. Itaruka kama njiwa manga. Kingweta,
Ndio mzee wangu.
naona umekuja na ujio mpya.
Nimekuja na swaiba wangu leo.
Huyu Laisa. Mambo Laisa. Laisa. Hey! Unyonge, ngoja nilale. Watu nyumba la wanki. Hii naona watu humu. Huyu Laisa huyu shangazi yake. Ala! Nimelala bwana. Mimi siji huko leo. Ndio. Mume wangu kanikataza. Hey! Mimi nimekwambia siji. Nenda tu. Shoga yangu Laisa mimi nimegombana naye hata sijui yuko wapi. Kashakata huyo.
Uji wenu nimeupata tangu mlipotoka mpaka mnafika hapa.
Ndio, ndio.
Kwanza kabisa, kilinge changu mimi kina masharti yake. Sharti la kwanza, mumefika kwenye kilinge changu. Kwanza nataka mikono yenu, kila mmoja atoe mkono wake wa kushoto aweke hapa juu namna hii. Weka, usiogope kijana, tafadhali weka. Haya, sasa mnaweza mkatoa. Najua mnajiuliza kwa nini niliwaambia mweke mikono hapa juu.
Hatujui.
Vizuri. Mlivyotaja kabisa neno la kuja kwangu kwa mtaalamu Mwashinyongo, wale watu wabaya walishawafunga mikono yenu.
Na miguu yenu. Sasa tumefungua.
Asante, asante, asante mzee wangu. Asante mzee wangu.
Karibuni. Lete maneno Kingweta. Lete maneno na kusikiliza.
Nimemleta swaiba wangu, lengo na madhumuni anagombania udiwani. Nimemwambia usipate tabu kwenda kwa matapeli, maana sasa hivi kuna waganga matapeli. Nimemleta kwako wewe, tushafanya mambo mengi, tushafanya vitu vingi. Umenisaidia, nilikuwa naumwa mwenyewe, figo imepona. Alikuwa anaumwa rafiki yangu yule Mende, umemsaidia, alikuwa anaumwa ini. Pia mimi mwenyewe katika mambo yangu ya ugoni pamoja na mambo ya upatu, kukopa kopa na kopa alafu silipi, hawanidai wewe. Kwa hiyo shukrani sana. Vile vile nimeamua bora nimlete huyu ili kufika malengo yake anayoyahitaji. Nimemwambia baada ya kuwa na hizo sharubu utazinyoa zote hizo ukipata udiwani.
Kingweta,
Ndio mzee wangu.
hapa ndo kwa mganga Mwashinyongo. Akijawahi kuharibika kitu. Yaani ukidevela mimi nakutoa nyongo. Semo ndo ule ule.
Nilimwambia.
Lete maneno kijana.
Mimi nimekuja hapa ili nipate cheo, ili nije kuwa diwani. Sasa mganga, sijui utanisaidiaje.